Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, bado tukiwa tunaendelea katika majlisi hii ya pili katika al-ajwibatul kafiyatu ala man tashayyakha qabla an yushayyikhahu Allah, majawabu yenye kujitosheleza kwa yule aliyejipa ushekhe kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajampa ushekhe. Katika majlisi yetu ya kwanza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tumeona maajabu ya huyu kijana Muhammad Bachu, au kipendo unaweza kumuita Muhammad Bichwa, namna ambavyo alivyokuwa na ufahamu mbovu katika kuelewa maneno ya mashekhe, kadhalika pia namna alivyokuwa ana nia mbovu katika kuyapeleka maneno katika mrengo ule ambao anautaka yeye. Anasema Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala katika At-Ta'liqatul Baziyya ala Sharh at-Tahawiyya, ukurasa nambari 947 mpaka 948, anasema rahimahullahu ta'ala: fabina'u kulli sharrin wa fasadin fi dunya wal akhirah ala hadhain al-amrayn. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, fabina'u kulli sharrin wa fasadin, msingi wa kila shari na kila uharibifu, fi dunya wal akhirah, katika dunia hii na akhira hii, shina la kila shari na kila uharibifu katika dunia hii na akhira, ala hadhaini al-amraini, imejengwa juu ya misingi hii miwili. Kwa kila shari unayoiona na kila uharibifu unaouona, asili yake umejengwa katika misingi hii miwili, ala qillati ilmi wa su'il fahmi. Msingi wa kwanza ni juu ya uchache wa elimu na ufahamu mbovu, na msingi wa pili akasema wa ala su'il qasdi wa adami al-ikhlasi, na juu ya makusudio mabovu. Ikiwa mtu ana makusudio mabaya mabovu, ili aonekane tu na yeye kwamba ameradi, aonekane tu kwamba na yeye ni shekhe, aonekane tu kwamba na yeye amesema. Anaamka asubuhi, anafungua kamera yake, anazungumza, anataka watu wamuone. Wa adami al-ikhlasi, na kukosa ikhlasi katika maneno yake. Ndiyo maana haya mawili akiyataja Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kama ndiyo msingi wa shari zote na ndiyo msingi wa maharibiko yote, kama ilivyokuja hayo katika at-ta'liqatu al-Baziyya, kama ambavyo nilivyotangulia kutaja katika utangulizi huo. Sasa ikiwa jana tumeona kwamba huyu kijana ana makengeza ya ufahamu, namna anavyofahamu maneno yanayotajwa na mashaikh kutokana na umri wake anafahamu tofauti. Jana tulimtatabaa katika nukta moja ambayo aliwakosoa mashekhe katika fatwa walioitoa, na kisha yeye akasema katika maneno yake kwamba katika maneno ya shekhe kuna hatari tatu. Alafu kisha akaja akaweka sauti ya Shekhe Abu Hashim na akaifafanua sauti hiyo kwa mujibu wa vile ambavyo yeye alivyoelewa. Lau kama Muislamu mwadilifu akasikiliza maneno ya Shekhe Abu Hashim, Allah muhifadhi, vizuri kabisa, ataelewa kabisa nini Shekhe Abu Hashim Allah amuhifadhi alikuwa anakusudia. Lau kama utasikiliza vizuri ile sauti, utaelewa ni nini Shekhe Abu Hashim Allah muhifadhi alikuwa anakusudia.
Mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye? Akafundishe biology, akafundishe nini sijui. Ni mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye? Akafundishe biology, akafundishe nini sijui. Ni
Ukisikiliza maneno ya Sheikh Abu Hashim yako wazi kabisa. Na mnukuu maneno ya Sheikh Abu Hashim Allah muhifadhi, anasema hivi: mtu ni mtume gani aliyepelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye?
Akafundishe biology, akafundishe nini sijui, ni mtume gani? Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh Abu Hashim, Allah muhifadhi, na maneno yake yako wazi kabisa.
Mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye, akafundishe biology, akafundishe nini sijui?
Ukiangalia hapa vizuri, tamko hili kwa lugha ya Kiarabu lau kama ungelizungumza maana yake ni kwamba akafundishe. Mtume gani aliyepelekwa katika umma akafundishe? Makusudio ya Sheikh Abu Hashim Allah muhifadhi, kama tamko hili tutazungumza kwa Kiarabu, ayu rasulin arsalahu Allahu ila ummatin liyuallima, lazima uweke lamu ta'lil, akafundishe. Alitumwa kwa umma wake ili akafundishe. Kwa maana kwamba maneno haya ukiyachunguza vizuri unagundua kwamba ni mtume yupi ambaye lengo la kutumwa kwa umma wake akafundishe masomo hayo anayoyasema yeye. Haya ndio ilikuwa malengo mazuri kabisa ya maneno mazuri kabisa ya Sheikh Abu Hashim Allah amuhifadhi. Kwa sababu maneno haya lau kama utaingiza katika lugha ya Kiarabu lazima utaweka lamu ta'lil ambayo wanawachuoni wanaita lamu sababia, ambao wanawachuoni wa nahwu wanapoieleza wanasema hiya lamu maksuratun tadkhulu ala alfi'li almudhari'i fatansibuhu, ni lamu ambayo ni maksura inaingia katika fi'l mudhari, inaifanya fi'l mudhari kuwa ni mansubun, wa yakunu ma qablaha sababan lima ba'daha au anna ma ba'daha natijatan lima qablaha, na inakuwa lile tamko lililokuja kabla yake ni sababu ya lile linalokuja baada yake, au lile lililokuwa baada yake ni matokeo ya lile lililokuwa kabla yake. Mfano unaweza ukasema yastaiqidhu almu'minu fi jawfi al-layli liya'budu Allah, ukasema hivyo kwamba anaamka mu'min wakati wa usiku ili amwabudu Allah, kwa lamu ta'lil, liya'budu Allah, ili amwabudu Allah, kwa maana lengo au sababu ya kuamka yeye ni kumwabudu Allah. Lakini je, katika kumwabudu Allah alipoamka usiku wa kwenda chooni? Alienda. Lakini unaweza kusema je, mu'min ameletwa ameamka usiku ili aende chooni? Jawabu la, unaangalia sababu. Ameamka usiku ili amwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa swala la kwenda chooni alienda au hakwenda, inawezekana alienda, lakini sio lengo la yeye kuletwa kuamka usiku kwamba lengo aende chooni. La, kinachoangaliwa ni lile lengo ambalo kilichomfanya yeye aamke usiku. Ndio maana ukisema ukiirabu hapo utasema liyabuda lamu ta'lili harfun mabniyun la mahalla lahu min al-i'rabi. Ya'budu itakuwa ni fi'lun mudhari'un mansubun bilami ta'lili wa alamatu nasbihi al-fathatu wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa. Hivi ndivyo ambavyo wanaochuoni wanapotaja lamu kama hii. Kwa hiyo unapoitumia lamu hii, hata kama kuna mengine yaliyopita hapa katikati, labda yalifanyika moja, mbili, tatu, alijikwaa, alinawa maji, alifanya kadha, la la la, haya yote hatuiti kwamba ndiyo lengo la yeye kufanya hicho kitu, la, bali lengo linatazama lile lengo kuu ambalo lililomfanya mtu huyo amke au afanye kitu fulani, linakuwa lamu ta'lil. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitumwa katika umma huu kwa ajili ya kulingania tauhidi. Alitumwa katika umma huu kwa ajili ya kukataza shirki, liyad'u an-nasa ila at-tauhidi liyukhrij al-ibada min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibadi. Na haya ndiyo ambayo wanayotaja ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala. Sasa hizi lamu katika lugha ya Kiarabu ziko nyingi. Kuna lamu ta'lili, kuna lamu al-aqiba, kuna lamu al-juhudi, kuna lamu al-amri, kuna lamu al-jawabi, kuna lamu al-ibtidai, kuna lamu al-muzahlaqa, kuna lamu al-bu'di, kuna lamu al-jarri. Utajua wapi haya ewe mtoto wa Bachu, ewe Muhammad Bicho? Utajua wapi mambo kama haya? Lazima ukae chini usome ujue nini malengo ya maneno. Yani maneno yanaposema kwamba alipelekwa katika umma akafundishe, hili tamko maana yake ni nini? Kwamba mtume gani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka katika umma akafundishe, kwa maana kwamba lengo la mtume huyo kuletwa katika umma akafundishe masomo hayo. Jawabu ni kwamba hakuna mtume huyo. Lakini swali, je, hakuna baadhi ya sehemu ya mambo ya kidunia ambayo mitume walifundisha? Jawabu naam, yapo katika mambo ya kisehemu ya kidunia mitume walifundisha. Lakini je, walitumwa katika umma wakafundisha mambo hayo? Jawabu la, hawakutumwa katika umma likawa lengo la kutumwa wakafundishe mambo hayo. Lipi lengo la kutumwa mitume? Anasema Allah tabaraka wa taala, Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Anasema Allah tabaraka wa taala, na hakika tumempeleka katika kila umma mtume awaambie watu wake muabuduni Allah na jiepusheni na taghuti. Hili ndio lilikuwa lengo la kutumwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakupelekwa mitume kwenda kufundisha biology, hawakupelekwa mitume kwenda kufundisha physics, walipelekwa mitume wawaambie watu wao wamwabudu Allah tabaraka wa taala na wajiepushe na shirki, wajiepushe na taghuti, kama anavyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, wa hadha ma'na kalimati tauhid, wa hadha ma'na kalimati tauhid, na hii ndiyo maana ya kalimatu tauhid, kwa maana walitumwa mitume wa Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya alidawati ila tauhidi, kwa ajili ya kuwalingania watu kwenye kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nuh, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Ukisoma aya hizi vizuri, Allah anasema inna arsalna nuhan, hakika sisi tumempeleka Nuhu, ila qaumihi, tumempeleka kwa watu wake, an andhir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, tukamwambia Nuhu waonye watu wako kabla ya kukujia adhabu yenye kuumiza. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, Nabii Nuhu akawaambia watu wake, enyi watu wangu, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji niliyo wazi. Ani'budullaha wattaquhu wa ati'un, mwabuduni Allah, mumche Allah na muwe watii wa kumtia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ndilo lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka Nabii Nuhu, ani'budullaha wattaquhu, mwabuduni Allah na mumche Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini je, Nuhu alayhi salatu wasalam hakutengeneza safina katika umma wake? Jawabu ni kwamba Nuhu alitengeneza safina. Swali linabaki hapa, je, mtume Nuhu alitumwa kwa watu wake akatengeneze safina? Jawabu hapana, hakutumwa kwa lengo hilo. Alitumwa akawaelekeza watu wake kumwabudu Allah tabaraka wa taala na wasimshirikishe Allah subhanahu wa taala na kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kana Zakaria najaran, alikuwa Nabii Zakaria ni fundi saramala. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa ni fundi saramala. Swali linakuja hivi, je, Nabii Zakaria alipelekwa kwa watu wake akawe ni fundi saramala? Jawabu la. Lakini alipelekwa kufanya nini? Nabii Zakaria alitumwa kwa watu wake akawaelekeze suala la tauhidi, akawakataze suala la shirki. Kwa hiyo arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala ila ummatihi, alimpeleka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wake, alimpeleka liyad'uhum ila tauhidi wa yundhirahum min ashirki, awalinganie wao katika tauhidi na awakataze wao katika shirki. Ndivyo ambavyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walivyotumwa kwa watu wao. Hawakutumwa wakafundishe sekula, hawakutumwa wakafundishe biology, bali walitumwa wakafundishe tauhidi, walitumwa wakawaelekeze watu kwenye kumwabudu Allah na waache kuabudia masanamu. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Abu Hashim yako wazi. Je, ni mtume gani alitumwa katika umma akafundishe? Tazama ile tamko, akafundishe. Ile tamko ukiangalia lina masdaria, akafundishe hayo masomo unayosema wewe, hiyo secular. Kwa hiyo Sheikh Abu Hashim yuko sahihi kabisa kwa maneno yake, kwa maana hakuna mtume aliyetumwa katika umma ili akafundishe masomo haya. Lakini je, ikitokezea mitume hawa wakayafundisha baadhi au sehemu ya masomo hayo, mathalan wakafundisha sehemu katika biology, hatusemi kwamba ndilo lengo la kutumwa wao wakafundishe masomo hayo. Inawezekana wakayafanya haya kwa sababu ya wahi, kwa sababu mtume hakuna sehemu alisoma biology, hakuna sehemu alifundisha na physics, hakuna sehemu alifundishwa la, bali kuna baadhi ya mambo kutokamana na hitajio la watu, labda katika mambo ya afya na mengineyo, katika kupata madhara na vitu kama hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anampa wahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awafundishe watu wake mambo yale kwa ajili ya kulinda afya zao. Hatusemi kwamba ndilo lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumwa kwa watu wake akafanya hicho, bali tunachosema sisi ni kwamba haya mambo inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam au mitume wengine Wakayafanya mambo mengine, ima ni kwa sababu ya wahai wanaloletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa sababu ya atajarub, kule wanavyoishi na watu, wanaona watu wanafanya vitu fulani na wenyewe pia wanajaribu, hatimaye wanajikuta na wao wanayafanya mambo yale kutokamana na mazingira ya kimaisha. Lakini hatusemi kwamba mitume wa Allah walitumwa kwa kazi zile, au mitume wa Allah waliletwa wakawe mafundi saramala, au mitume wa Allah waliletwa wakawe ni kadha. Hatuwezi tukasema kitu cha namna hicho. Au mathalan mimi nikasema ni mtume gani wa Allah alipelekwa kwa watu wake akachunge mbuzi? Huwezi ukaniambia Nabii Musa, wewe utakuwa mpumbavu wa akili. Nabii Musa hakutumwa kwa watu wake akachunga mbuzi, lakini je, hakufanya hiyo kazi? Hakuchunga kondoo, hakuchunga mbuzi? Nabii Musa alayhi salatu wasalam, aljawabu ni kweli alichunga hivyo viumbe, lakini je, alitumwa kwa watu wake akafanya hivyo? Kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ni uelewa tu. Muhammad Bachu kinachomsumbua ni uelewa. Muelewa ndio unayemsumbua. Ahlakatuhu al-ujma, ujuma ndiyo iliyomwangamiza Muhammad Bachu au Muhammad Bichwa. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Allah amuhifadhi yako wazi kabisa. Kwa hiyo Muhammad Bachu yeye tatizo lake kubwa lilikuwa ni katika namna ya kumwelewa Sheikh Abu Hashim, Allah amuhifadhi. Sasa Sheikh Muhammad Bachu yeye alichomuelewa Sheikh Abu Hashim alimuelewa hivi. Angalia uelewa wako ulivyokuwa wa ajabu sana wewe kijana.
Mtume hakutufundisha ilmu za kidunia, yani tunaita sekula. Ukisema mtume hakutufundisha, maana yake mtume alikuwa hajui haya mambo. Na ukisema kwamba mtume alikuwa hajui haya mambo, hatari yake ni kuwa mtume wetu kazidiwa elimu, kazidiwa elimu na walimwengu waliopo hivi sasa wameyajua mambo mtume wetu hakuwa akiyajua. Wallahi, maneno haya ni maneno ya hatari. Lau kama atayasikia asiyekuwa Muislamu kisha akayaeneza, waangalieni Waislamu wanakiri na makini challenge ni tahadi anayofanya Abu Hashim. Akasema ni mtume gani? Maana kina mtume wetu Muhammad hayumo. Wallahi ni maneno ya hatari ya kumdhalilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ukimsikiliza hapa Muhammad Bachu, Allah muongoze, yeye anashangaa kabisa kwamba ukisema maneno haya maana yake mtume alikuwa hajui mambo hayo, na ukisema mtume alikuwa hajui mambo hayo maana yake umekiri kwamba mtume swalla sallama alizidiwa elimu na baadhi ya kuna viumbe waliyajua mambo ambayo mtume swalla sallama hakuyajua. Maneno haya ni maneno ya hatari sana, mpaka makafiri watakushangaa kwa yake maneno yake. Kafiri akisikia maneno haya anaweza akashangaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Muhammad Bachu yeye ameelewa vingine kabisa, kinyume na vile ambavyo Sheikh Abu Hashim Allah amuhifadhi alivyokusudia. Kauli ya Sheikh iko wazi kabisa kwa kila mtu mwenye akili timamu.
Mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye, akafundishe biology, akafundishe nini sijui ni
Ukiangalia Sheikh amechunga kabisa matamshi. Ni mtume gani aliyepelekwa katika umma akafundishe ayu rasulin arsalahu Allahu ila ummatihi liyuallima an-nasa, kama itakuwa ni umura al-iqtisadiyya, ili akawafundishe watu mambo ya kiuchumi au mambo kadha wa kadha. Mtume gani ambaye Allah alimpeleka katika umma akawafundishe watu mambo hayo? Jawabu, hakuna mtume aliyepelekwa katika umma akawafundishe watu mambo hayo. Lakini haina maana ukisema hivi ni kwamba mtume alikuwa hajui kabisa mambo hayo, alikuwa amepitwa na wakati, alikuwa amezidiwa elimu na makafiri, amezidiwa kitu kama hicho. Hau ni ufahamu mbovu aliyokuwa nao Muhammad Bachu katika maneno aliyozungumza Sheikh Abu Hashim, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi. Tuje katika nukta ya pili. Swali lake alilosema, ukisema hivi utakuwa umemaanisha ya kwamba kuna viumbe waliyajua mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hayajui. Yake hesabu hii kuwa ni hatari. Anasema na hatari yake ni kwamba utakuwa umemaanisha ya kwamba kuna viumbe waliyajua mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayajui, na hii ndiyo hatari kubwa zaidi. Maneno ya Muhammad Bachu yako katika sura naona kama hiyo. Tuje katika swali, tutoete swali hili. Swali, je, Mtume alikuwa mjuzi zaidi kwa kila jambo la kidunia kuliko watu wengine wote? Yaani kila jambo Mtume alijua, alikuwa ni mjuzi zaidi kuliko watu wengine wote. Swali ni hivi, jawabu ni kwamba hapana, si kweli. Kuna mambo viumbe walimzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kielimu, kiujuzi kuliko Mtume, walikuwa na ujuzi zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitataja hadithi kwa matamko mawili. Hadithi hii imekuja Kwa lafdhi mbili. Kuna lafdhi imekuja kwa lafdhi nyingi, lakini kuna lafdhi ambayo imetajwa na al-Imam Muslim na kuna lafdhi ambayo imetajwa na al-Imam Ibn Majah rahimahumallahu ta'ala. Tuanze na lafdhi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Ukisoma katika Sahih Muslim, Mtume hadithi kutoka kwa Anas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama marra biqaumin yulaqihun. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika kikundi cha watu, alipita kwa watu ambao yulaqihun, yani yuabiruna an-nakhla, wanazipandanisha mitende wa kike, mtende wa kike na wa kiume kwa ajili ya kupata mazao mengi. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau lam taf'alu la saluha, lau kama msingefanya hivyo pia ingefaa. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, anasema qala, akasema Anas, fakharaja shisan. Katika riwaya ya Muslim imekuja shini kwa kasra, riwaya Ibn Majah imekuja shini kwa fatha kama tutakavyokuja kuona. Fakharaja shisan, yani zile tende zikawa tamran radian, zikatoka tende mbovu. Famarra bihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita tena kwao. Faqala ma linakhlikum, akawaambia ina nini mitende yenu? Qalu, wale watu wakasema, qulta kadha wa kadha, wewe ulisema hivi na hivi kwamba tusingefanya hivi pia ingefaa, si tukafuata kauli yako. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antum a'lamu bi amri dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi wa jambo la dunia yenu, nyinyi mwaijua zaidi dunia yenu kuliko mimi. Hadithi Anas bin Malik ameitaja hadithi hii ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika Sahihu Muslim, ametaja maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, tuangalie riwaya aliyotaja al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam sami'a aswatan faqala ma hadha saut. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikia sauti akauliza hii sauti ni ya nini? Qalu an-nakhlu yu'abbirunaha, wakasema ni tende wanazipandanisha. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau lam taf'alu, lau lam yaf'alu, lau wasingefanya hivyo la saluha, basi ingependeza tu, tende zingeota vizuri. Falam yu'abbiru ama idhin, falam yu'abbiru ama idhin, mwaka ule maswahaba hawakuzipandanisha mitende, hawakuipandanisha mitende. Fasara shaysan, ikaja katika tamko hili shaysan, kwa unaweza kusema shisan au shaysan, yote imethibiti. Fasara shaysan, ile mitende tende zikawa mbovu. Fadhakaru linnabii sallallahu alayhi wasallama, wao wakalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba bwana, hatukufanya vile na tende zikawa hivi. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana shay'an min amri dunyakum fasha'nukum bihi, itakapokuwa ni jambo la dunia yenu basi nyinyi ndio mnahusika zaidi ni jambo hilo. Wa in kana min amri dinikum fa ilayya, na itakapokuwa ni katika jambo la dini yenu basi mimi ndiye ninahusika zaidi katika jambo hilo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika jambo la dunia nyinyi ni wajuzi zaidi, mtahusika zaidi katika mambo hayo, na katika jambo la kidini mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nitahusika zaidi na mjuzi zaidi katika mambo kama hayo. Lazima watu katika mambo ya dini murejee kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaonyesha kwamba katika suala hili la taabiru nakhli, kupandanisha mitende, maswahaba walikuwa wajuzi zaidi kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad Bachu hapa anaweza akashtuka, amesema nini Abu Fawzan? Anasema hivi, inaonyesha ya kwamba katika suala hili la kupandanisha mitende maswahaba walikuwa ni wajuzi zaidi kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, walikuwa na elimu kubwa zaidi kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kufanya hii na kusema hivi sio hatari, bali ndio ukweli na ndio haki ilivyo, kwamba maswahaba walikuwa wajuzi zaidi katika hili kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, kuna yeyote aliyenitangulia mimi katika matamko haya katika ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala? Aljawabu na'am. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akifafanua hadithi hii akaja na ufahamu huu. Tumsikilize Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala namna ambavyo anavyoieleza hadithi hii.
بأمور دنياكم. فقيل له إن هذا في تأبير النخل، فهم أعلم من الرسول عليه الصلاة والسلام بتأبيره، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام ليس يعرف ذلك.
Anasema Sheikh bin Uthaymeen, ukisikia vizuri naweka tena maneno yake kwa Kiarabu, alafu kisha nakuja kuifanyia tarjama kwa wale ambao hawaelewi Kiarabu. Na msikilizeni Ibn Uthaymeen anasemaje.
بأمور دنياكم. فقيل له إن هذا في تأبير النخل، فهم أعلم من الرسول عليه الصلاة والسلام بتأبيره، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام ليس يعرف ذلك.
Maneno ya Sheikh yako wazi kabisa. Nitayafanyia tarjama maneno haya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliponukuu kipande cha hadithi antum a'lamu bi umuri dunyakum. Katika riwaya nyingine Mtume sasa aliposema nyinyi ni wajuzi zaidi wa mambo ya dunia yenu, faqila lahu, akaambiwa Mtume, inna hadha fi ta'biri nakhli, hii ni katika kupandanisha mitende. Fahum a'lamu min rasuli alayhi salatu wassalam bitabiri, kwa sababu wao maswahaba, maneno ya Ibn Uthaymeen haya, wao maswahaba a'lamu ni wajuzi zaidi min rasuli alayhi salatu wassalam, kushinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba ni wajuzi zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam bitabir, katika suala hili la kupandanisha mitende. Kwa hiyo wao walifahamu hili jambo, Mtume sasa alikuwa halijui, wao walikuwa ni wajuzi zaidi, Mtume alikuwa hajui. Kisha Ibn Uthaymeen akasema li anna rasula alayhi salatu wassalam laysa ya'rifu dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu hajui mambo hayo. Masahaba wanajua, Mtume amefanyaje? Hajui mambo hayo. Ni maneno anayosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala.
بأمور دنياكم. فقيل له إن هذا في تأبير النخل، فهم أعلم من الرسول عليه الصلاة والسلام بتأبيره، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام ليس يعرف ذلك.
Haya maneno yako wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alizidiwa na maswahaba katika upande wa elimu hii. Kwa hiyo Muhammad Bachu ukisema hivi haina maana kwamba umeleta hatari kubwa kabisa, la, bali wewe huna elimu ya dini, wewe hujasoma dini, huijui dini. Wewe unachokaa ni kukurupuka tu, kufanya nakli ya vitabu na nini, lakini bado huna elimu ya dini. Na ndio maana wakati mwingine mimi napata tabu kukuita Muhammad Bachu. Mimi naona kwamba ili jina la Sheikh Bachu wewe usingelitumia kwa sasa, ungeliacha kwanza, ungetumia tu Muhammad Bichwa, ingekufaa zaidi jina hilo. Kwa hiyo haya ndiyo maneno na ndiyo fatwa ambazo wanazitaja hizo wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala katika masala haya. Tuje katika jambo la pili. Je, mitume wa Allah walikuja kuwafundisha watu namna ya kulima? Walikuja kuwafundisha watu mambo ya kiuchumi? Walikuja kuwafundisha watu mambo kama haya? Je, wanasemaje wanawachuoni katika hilo? Ni kwamba kweli mitume walikuja kufundisha suala hayo. Tuangalie Sheikh fatwa ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala anasemaje kuhusiana na hilo, na nitayaweka maneno yake kwa Kiarabu na kisha nitakuja kufanyia tarjama, kwa sababu hata wewe mwenyewe pia uelewi Kiarabu. Kwa nitafanya tarjama ili watu waelewe, na wewe Muhammad Bichwa uweze kuelewa nini ahlul ilmi wanachokusudia katika maneno yao. Sheikh Fauzani anasema hivi.
عندما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أنتم أعلم بشؤون دنياكم.
هذا في الأمور التي ليست من الشريعة، وإنما هي من العادات ومن التجارب، هذه لا حياة. الرسل ما جاءوا يعلمون الناس كيف يزرعون وكيف.
Sheikh Fauzani Allah muhifadhi anasema hivi, aliuliza swali kwamba indama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa ufafanuzi pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum a'lamu bishu'uni dunyakum, katika riwaya nyingine ya hadithi, nyinyi ni wajuzi zaidi kwa mambo ya dunia yenu. Sheikh Fauzani Allah muhifadhi akasema hadha fil umuri allati laysat min ash-shari'a, hii imekuja katika mambo ambayo hayapo katika sharia, wa inma hiya min al-adati wa min at-tajarib, isipokuwa mambo haya yamekuja kutokamana na mambo ya kiada, mambo ya kikawaida. Sawa, yani si mambo ya kisheria ya dini. Swala la kuchanganya mitende ni jambo la kiada la kikawaida, kwamba watu wamezoea kufanya hivyo wanapata mlo nyingi, na jambo ambalo watu wamelifanya kwa kulijaribu mara nyingi limeleta mazao mengi. Hadhihi la haya, jambo katika mambo kama haya hakuna aibu mtume kutokuyajua, hakuna aibu. Kwa nini? Akasema Sheikh Fauzani, ar-rusulu, mitume wa Allah, ma ja'u yuallimuna an-nasa kaifa yazra'un, hawakuja kuwafundisha watu namna ya kuvuna, namna ya kulima, hawakuja mitume wa Allah kuwafundisha watu hivyo.
هذه لا حياة. الرسل ما جاءوا يعلمون الناس كيف يزرعون.
Mitume hawakuja majau yuallimuna an-nasa kaifa yazra'un, hawakuja kuwafundisha watu namna ya kulima, hawakuja kuwafundisha watu mambo hayo.
Na ukichunguza vizuri suala la vilimo ni jambo la al-iqtisad, ni jambo la kiuchumi, lakini mitume hawakuja kuwafundisha watu suala hilo la kulima. Kwa hiyo mitume sallallahu alaihi wasallam hakuna haya kutojua mambo kama hayo. Mitume wa Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna aibu kutokujua jambo hilo, kwa sababu hakuja kuwafundisha watu mambo hayo.
هذه لا حياة. الرسل ما جاءوا يعلمون الناس كيف يزرعون.
Mitume hawakuja kuwafundisha watu namna ya kulima na namna ya kuvuna. Ndivyo ndio ambapo anavyojibu Sheikh Al-Fauzani Allah muhifadhi, alipoulizwa swali hili na majawabu yake yakawa hivi.
عندما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أنتم أعلم بشؤون دنياكم.
هذا في الأمور التي ليست من الشريعة، وإنما هي من العادات ومن التجارب. هذه لا حياة. الرسل ما جاءوا يعلمون الناس كيف يزرعون وكيف
Haya ndio majibu anayojibu Sheikh Al-Fauzani Allah muhifadhi, kwamba mitume wa Allah hawakuja kuwafundisha watu namna ya kulima, kadhalika pia namna ya kunywa, namna ya kula. Hawakuja kuwafundisha watu mambo haya.
يأكلون ويشربون، لأنهم يعرفون هذا بطبيعتهم.
Kwa hiyo haya mambo watu wanayafahamu katika maumbile tu, watu wanayafahamu mambo ya kula, kunywa, wanafahamu namna ya kilimo. Anachofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipi kinachotakiwa kufanya katika kilimo ili kisiwe cha haramu, mambo ya biashara, biashara zisizo za haramu. Lakini hawakuja kuwafundisha watu namna ya kujikwamua katika namna walimi wafanye nini ili wajikwamue katika uchumi. Mitume hawakuja kuwafundisha watu mambo kama hayo, kwa maana lengo la kutuma mitume halikuwa kuwafundisha watu mambo kama hayo. Je, kama mitume wangeamua wangefundisha watu au waliwahi kuelekeza watu jambo fulani la kidunia wakapata maslahi, tunasema naam, waliwahi kuelekeza watu jambo kwamba fanya hivi utapata mazao kadhaa, fanya hivi unaweza ukafanikiwa, ushauri waliotoa katika mambo ya kidunia na mtu akafanikiwa, tunasema naam, hilo limetoka kwa mitume, lakini hawakutumwa mitume wa Allah kwa ajili ya mambo hayo. Haya ni maneno yako wazi kabisa ambayo Shekhe wetu Abu Hashim Allah amhifadhi, maneno yake yalikuwa yanakusudia swala hili.
Mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye? Akafundishe biology, akafundishe nini sijui ni.
Kwa hiyo mtume gani aliletwa katika umma akafundisha mambo hayo? Kwa maana kwamba hakuna. Na Sheikh Fawzan anasema mitume hawakuja kwa ajili ya kufundisha mambo kama hayo. Sasa hizi ndizo fatwa za wanawachuoni, na hivi ndivyo namna ambavyo watu wanatakiwa waamiliane na fatawa za wanawachuoni. Lakini usikurupuke tu kwamba umeamka asubuhi, innal hamdalillah, unaanza kuzungumza. La, dini haiendi hivyo kijana. Wewe bado kijana mdogo sana, tulia usome dini. Umri wako bado unakuruhusu kustafidi katika dini, lakini ufahamu wako umekuwa ni mbovu, ukawatukana watu kwa dhulma, ukawasema watu kwa dhulma, ukawakashfu watu waliokuzidi umri, watu wenye umri ambao ni sawa na baba yako, lakini ukawakashfu, ukawatukana, ukawasema vibaya, ukawakosea adabu, alafu kisha mwishoni unasema kwamba sijakusudia kuwavunjia adabu. Hujakusudia kuwavunjia adabu hali ya kuwa umewafananisha na mumunye, alafu mwisho wa unasema sijakusudia kuwavunjia adabu. La hakadha ya Saadu turadul ibil, ngamia hapatikani hivyo wewe kijana. Pole pole bwana, pole pole tutakufundisha, utaelewa tu. Na tunakuomba kama utaweza, Muhammad Bachu, ingia katika majibu, ingia katika kujibu haya kama utaweza. Mimi nakupa muda utakaojisikia wewe kwamba ukiamua kujibu wewe jibu tu, na mimi utakapokuja ndipo nitakapokupokea. Hii tunakwenda pole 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 pole, tunakwenda tu, hakuna mtu kuondoka. Tubaki hivi hivi katika ulingo, hakuna mtu kuondoka. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala utafahamu ni nini dini inataka, nini wanawachuoni wanasema, nini maana ya wanawachuoni na nini maana ya maneno ya mashekhe ambao wewe unawaita majadida. Nini maana ya mashekhe wanachokusudia, wanakiibiwa. Siku nyingine Muhammad Bachu usikurupuke. Wakati mwingine Muhammad Bachu usikurupuke. Kitanda ulicholalia Muhammad Bachu kinachawa wengi sana. Sasa hivi kazi yako kubwa ni kujikuna tu na kujiwasha. Kazi kwako bwana. Sasa utaona kwamba kijana huyu Muhammad Bachu ameacha adillatu shar'iyya, al-adillatu shar'iyya, zile dalili za kisheria ameziacha mbali. Akaona kwamba sasa fatawa za wanawachuoni hizi baada ya kuona anazisoma hazielewi, akaona sehemu ya kukimbilia yenye usalama kwake ni kwa VANDAME. Allahul musta'an wa alayhi tuklan.
Yaani ameona kabisa kwamba huku ambako yeye ameumbiwa kwamba afuate dalili, afuate nafsi, afuate wanaochuoni wanasemaje, Allah fasalu ahla dhikri, huku anaona yeye hakuwezi. Akakimbilia kwa VANDAME, akatoa dalili kwamba VANDAME alikuwa anaangalia YouTube, akamwona VANDAME. Hii inaonyesha kwamba dalili kwamba huyu jamaa pia akikaa YouTube kuna vitu wanaviangalia vingine kinyume na dini. Hiyo ndo dalili ya wazi kabisa, na hii ni katika majanga yaliyokumba umma huu kwa sasa hivi. Niseme kwamba Ahlusunna wamepewa mtihani kwa Muhammad Bachu, sisemi hivyo, bali ninachosema kwamba Muhammad Bachu amefedheheshwa kupitia Ahlusunna. Ahlusunna wamekuja kumfedhehesha Muhammad Bachu. Hili ndio ambalo mimi naliitakidi na ndio ambalo nalisema. Tizameni leo Muhammad Bachu anaacha kauli za kina Ibn Taymiyyah, anaacha kauli za Sheikh kina Ibn Baz, anaacha kauli za Sheikh kina Ibn Uthaymeen, anakimbilia kwa kauli ya Sheikh ya VANDAME. Tuna wewe sio Sheikh, anakimbilia katika kauli ya VANDAME. Haya ndiyo majanga yaliyomfika Muhammad Bachu.
Nikiwa YouTube naangalia katika mitandao, nilimuona mmoja katika wenye kuact michezo, ambaye jina lake maarufu vijana wetu wanamjua, anaitwa VANDAME. Bwana huyu alikuwa anafanyiwa interview, akaulizwa, wewe kwa nini maactors wenzio wakifika umri wako wanakuwa wamedhoofu, hawawezi kutembea, hawawezi kitu, miili imeparaganyuka, lakini wewe tunakuona uko strong? Jawabu alilolitoa anasema ni vyakula. Vyakula ninavyokula mimi ni vyakula wanavyokula Waislamu. Anamwambia mtangazaji, soma, fuatilia, utagundua mengi mazuri kwa vyakula wanavyokula Waislamu. Kisha akatamka maneno ambayo alitakiwa atamke Abu Hashim, leo anatamka kafiri. Anasema Prophet Muhammad is a perfect, kama sikosea alitumia maneno kama haya, au genius. Anasema Mtume Muhammad ni mtu mmoja mwenye akili za ajabu, ni mtu mwenye upeo wa mbali, amejenga afya za wafuasi wake kupitia vyakula.
If you eat meat and chicken, maybe once a week, maybe maximum. And then vegetable, hummus, all good Arabic food, Middle East, like in the old time, like in the Muslim. Look at the Muslim. Bread, almond, apple, go read.
Yeah.
Read. You discover in the Muslim a lots of good things.
Hmm. Okay.
Very smart Prophet Muhammad. He knew what's good for the future about the body.
Okay.
Very smart Prophet Muhammad.
Kwa hiyo ukimsikiliza hapa, yeye anatoa dalili kwa VANDAME, na hii mbele endelea ni sauti ya VANDAME.
If you eat meat and chicken, maybe once a week, maybe maximum. And then vegetable, hummus, all good Arabic food, Middle East, like in the old time, like in the Muslim. Look at the Muslim. Bread, almond, apple, go read.
Yeah.
Read. You discover in the Muslim a lots of good things.
Hmm. Okay.
Very smart Prophet Muhammad. He knew what's good for the future about the body.
Okay.
Very smart Prophet Muhammad.
Kwa hiyo mbele kabisa akaja akaendelea na maneno ya VANDAME kuonyesha kwamba yeye sasa anaamua yastadillu bihi, anatoa dalili katika mambo ya dini kupitia VANDAME. Hivi kama ni kweli VANDAME angekuwa anaitakidi moyoni kwa hilo analolisema, si angesilimu? Kwa nini hajasilimu sasa? Na Allah anatuambia katika Qur'ani, msimwamini isipokuwa yule anayefuata dini yenu. Sasa haya ni moja katika madhara makubwa aliyokuja nayo Muhammad Bachu, Allah amuongoze. Kwa hiyo mimi sina makosa kama nitamwita Muhammad Bichwa ikiwa amekimbia katika malezi ambayo yeye aliumbiwa nalo na akafuata malezi ya nafsi na sheitani, kama anavyosema katika nunia yake, harabu min arriqi alladhi khuliqu lah wabulu biriqi nafsi wa shaitani, wamekimbia katika utumwa walioumbiwa, alafu wamepewa mtihani wa kufuata nafsi na sheitani. Na ndio maana akasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu, anapotoa dalili mtu anasema amesema akhtalu. Akhtalu ni rajulun nasraniyun alladhi badala at-taurata, ni mnasara ambaye alibadilisha Taurati, lakini mtu anamtolea dalili mtu mwingine kabisa, anaacha zile akwali na fatawa za ahlul ilmi, anakimbilia kwa mtu kama huyu. Haya ni katika majanga aliyokuja nayo Muhammad Bachu, Allah amuongoze. Ayuha nasu ibadallah, tumalize radi hii au majlisi hii ya sehemu ya pili, tuangalie manhaji yake ambayo yeye anaisema kwamba ilikuwa ni manhaji salafi kipindi hicho. Anasema aliacha mpaka shule kwa sababu ya mashehe wa kisalafi kuwamwambia secular haifai. Haya maneno amezungumza Muhammad Bachu.
Aomba tafrani, wallahi nayazungumza ya maneno kwa hisia zote. Ujadida huu wakati huo tulipokuwa majadida kindakindaki, Wallahi mimi binafsi ninayezungumza hapa ni mwathirika wa hili jambo, fikra hizi kwamba sekula haifai. Laiti nikikumbuka naingia hasira za kweli kweli, yani nawachukia walimu wetu waliotuambia sekula haifai kipindi hicho. Tukaacha kusoma skuli form 4, na kulikuwa kuna kila possibility kwa taufiki ya Allah tupasi tufanikiwe tuende mbele. Wakatuachisha skuli, wakatuambia skuli haifai. Wallahi form 4 tuliacha kwenda skuli. Tuliacha kwenda skuli form 4. Kwa nini? Usalafi umetukaa. Ni upumbavu wa hali ya juu. Ni upumbavu wa hali ya juu. Mzee wa Kiislamu, usije ukabeba fikra hizi. Hebu
Ukisikiliza maneno haya ya Muhammad Bachu, Allah muongoze, anaonyesha kwamba huko nyuma aliwahi kuambiwa na mashekhe ambao yeye anaoita mashekhe wa kijadida masalafi kwamba skuli haifai. Labda mimi nikumbushe kitu kipindi anachokisema yeye. Kulikuwa na vita vikali baina ya as-salafiyun na makhawarij. Kama mnakumbuka, makhawariji walikuwa wakitishia watu shule, wanawapeleka porini, wanafanya kadha, wanafanya kadha, wanafanya kadha. Ahlus Sunna wal Jamaa walisimama wakafundisha vitabu kuonesha kwamba ilmu hii ni fardhu kifaya, ni fardhu kifaya, fardhu kutoshelezana, na ilmu ya dini ni fardhu aini. Hakuna shekhe hata mmoja wa kisalafi aliyetaja kauli yake kwamba kusoma elimu hii ni haramu moja kwa moja, hakuna shekhe huyo, isipokuwa maneno haya tuliyaona kwa kipindi hicho kwa kina Abu Ismail. Wao ndo walitamka maneno haya wazi wazi kwamba elimu hizi ni haramu kusoma, ni haramu kusoma moja kwa moja. Lakini mashekhe wa kisalafi wakaja kuwakosoa hawa makhawariji, wakawaelekeza kwamba elimu hizi kusoma ni elimu ambazo ni fardhi kifaya, bali kuna mazingira inakuwa ni wajibu kusoma elimu hii itakapokuwa katika mazingira hakuna hata mtu mmoja ambaye amesoma jambo hili, hata mtu mmoja, na watu wanaangamia katika masala ya udaktari mathalan, watu wanakufa, basi katika mji ule kuna wajibu wa mtu atoke akasome elimu hii. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo wana mashekhe zetu na wanawachuoni wa kisalafi Allah warehemu waliyatoa maelezo haya kwa kipindi kile. Kwa hiyo kama yeye watu kipindi watu katika mzozo huu, yeye akaamua kuacha skuli, ukichunguza mzozo huu maana yake utagundua kabisa huyu mtu hakuwa katika as-salafiyun, huyu mtu bali alikuwa katika wale watu wa jihadi, makhawarij alikuwa huko. Na ndio maana ukisikiza klipu zake za nyuma, mara wasemi watawala hadharani,
Mara watukane viongozi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kipindi hicho aliathirika mno na fikra hizo, akaacha mpaka shule, kwa maana alikuwa ni mjinga aliyefeli. Ujinga ule ukamtoa kule ukampitiza moja kwa moja mpaka katika uhizbia, yaani ameacha ule uhizbia, ubida wa juu kabisa, mpaka akaacha shule, kuwasema watawala hadharani, kufanya kadha. Na sisi tuko nazo sauti zake, wala hatujazificha, ziko na watu walisharekodi sauti ziko mpaka leo. Akaamua kuacha skuli. Alafu leo katika mjadala huu anasema kwamba mashehe wa kijadida, mashehe wa kisalafi anawakusudia, walimwambia kwamba kusoma skuli haifai. Mimi namuuliza swali hili, tunaomba sauti ya shekhe yeyote wa kisalafi aliyetamka kwamba kusoma skuli elimu hii ni haramu. Sauti moja tunaomba tupatie, aliyetamka sarahatan, yani bighairi tafsiri, kwamba kusoma elimu hii ni haramu, atupatie sauti moja katika sauti za hao mashehe zenye kuonyesha kwamba
kusoma elimu hii ni haramu. Sauti moja kabisa.
Kwa magasa tuna maswali mawili. Swali la kwanza ni hili, atuonyeshe, atupe sauti ya shekhe wa kisalafi. Tunawafahamu mashehe wa kisalafi, atuonyeshe huyu shekhe wetu anasema hivi kwamba elimu hii ya kisekula ni haramu, haifai. Atuonyeshe shekhe mmoja tu katika mashehe hao.
Hilo ni swali la kwanza. Lakini wakati huo pia asisahau lile swali nililomuuliza kipindi kile kwamba Barahiani yeye anasema secular ni elimu inayopinga dini. Barahiani ana maneno akizungumza kwamba secular ni elimu inayopinga dini, elimu inayokataa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Sheikh Barahiani anasema hivi, alafu Sheikh Abu Hashim akaja akasema hakuna mtume aliyekuja kufundisha elimu hiyo,
hakuna nabii aliyetumwa akafundisha elimu hiyo. Je, kosa litakuwa ni kwa nani? Kosa litakuwa ni kwa Sheikh Abu Hashim
aliyesema hakuna mtume aliyekuja kufundisha elimu hiyo, au kosa litakuwa kwa Barahiani alipotafsiri kwamba elimu hiyo ni elimu inayompinga Allah,
au kosa litakuwa ni kwako wewe uliyethibitisha kwamba Mtume salama alikuja kufundisha elimu hiyo ambayo Barahiani amesema ni elimu inayokuja kupinga dini.
Kutaanzishwa kitengo cha sekondari na elimu ya juu, kutakuwa na
Haya ndio maneno ya Barahiani. Sasa je, ikiwa Barahiani anathibitisha, anafafanua kwamba secular ni elimu inayokataa dini, akaja Sheikh Abu Hashim akasema ni mtume gani aliyetumwa na Allah kwa watu wake akafundishe mambo hayo ya secular? Kwa maana kwa lugha nyingine, kwa maana hakuna mtume aliyetumwa kwa watu wake akafundishe mambo hayo ya secular, ambapo Barahiani anasema secular ni elimu inayopinga dini. Nani atakuwa na makosa katika nukta hii?
Atakuwa na makosa Barahiani kwa kuona kwamba secular ni elimu inayopinga dini. Atakuwa na makosa Sheikh Abu Hashim kuthibitisha kwamba ni kweli hakuna mtume aliyetumwa akafundishe elimu inayopinga dini. Au utakuwa na makosa wewe unayethibitisha kwamba mitume wote walikuja kufundisha secular, elimu inayopinga uwepo wa dini.
Naomba jibu hapo, ewe Muhammad Bachu. Hadha ghaidhun min faidhin, haya ni machache katika mengi uliyokuwa nayo ewe Muhammad Bichwa. Allah akuongoze. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.